Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amen, haleluya.
Mapambazuko karibu kuzukia, asubuhi karibu, siku ambayo machozi yetu yatafutwa. Ni asubuhi ya furaha, furaha. Tukaze, tukaze, asubuhi kumwona, hakika ni asubuhi ya furaha, ni asubuhi ya furaha, furaha. Tukaze, tukaze, asubuhi kumwona, hakika ni asubuhi ya furaha, ni asubuhi ya furaha, furaha. Hakuna jambo lililofichwa fichwa kwetu kuhusu Mungu, siku ambayo machozi yetu yatafutwa. Ni asubuhi ya furaha, furaha. Tukaze, tukaze, asubuhi kumwona, hakika ni asubuhi ya furaha, ni asubuhi ya furaha, furaha. Tukaze, tukaze, asubuhi kumwona, hakika ni asubuhi ya furaha, ni asubuhi ya furaha, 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 furaha. Habari zake Yesu wa Nazareti, aliyezaliwa horini mwa ng'ombe, kaishi kwa shida kama mwanadamu, na furahini yule yule hata leo, ni yule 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 hata leo, yule yule yule, ni yule hata leo, anatuombea, ombea, ombea, ni yule milele.
ombea ni yule milele. Dhambi zangu mimi zilimsulubu, kajinyenyekeza kwa makosa yangu, akashinda kifo, sasa yu mbinguni, atarudi kunichukua hata leo. Ni yule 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 hata leo, yule hata leo, yule hata leo, anatuombea, ombea, ombea ni yule milele. Ni yule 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 hata leo, yule hata leo, yule hata leo, anatuombea, ombea, ombea ni yule milele. Ni yule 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 hata leo, yule hata leo, yule hata leo, anatuombea, ombea, ombea ni yule milele.
Ninawakaribisha Karakata kama sikosei. Karibuni kwa wimbo mmoja.
Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa nao pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Baba wa mbinguni, Mungu wa wokovu wetu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa ramani ambayo unatuonyesha. Katika wiki hii ni wiki yetu ya kukuona Bwana ukinena katika maisha yetu. Endelea kumbariki mtumishi wako, endelea kubariki vipindi hivi, tukakuone Bwana katika maisha yetu haya. Hatimaye utatuelekeza katika umilele wa maisha yetu. Bariki kanisa lako, bariki watu wanaokuja na kuondoka. Ninaamini kwamba Bwana unaendelea kutupa mbegu katika jamii hii. Neema yako iwe pamoja na mhubiri wa leo, kwa jina la Yesu, amen. Mtumishi wa Mungu Pastor Joshua Njuguna, tunakukaribisha katika hotuba hii inayofuata. Karibu. Baada ya hapo, kwaya ya Karakata The Voice of Hope mtaimba wimbo wa sadaka. Kwaya ya kanisa mtakuja kuimba wimbo maalum uliopangwa. Kwa hiyo tunaomba mjiandae na kwaya zingine zitakazohusika. Karibu Pastor.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nione wamama ambao wamekuja siku ya leo. Wamama wote hebu wasimame. Wale wamekuja siku ya leo. Wamama wote, kusema siku ya leo, wale wako hapa leo, kila mama asimame. Ni Kiswahili cha kwetu Kenya kinawachanganya. Sasa kina mama wote tusalimiane. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaume wasimame. Kina mama, asante kwa kusimama, mketi. Wanaume wote wasimame. Leo fundisho langu la siku ya leo naongea juu ya wanaume, ndio sababu nilitamani msimame nione kama mpo. Wanaume wote, haleluya. Wanaume wote, Bwana asifiwe. Vijana wasimame, wanaume mketi. Tunaposema vijana wako jumla, kina dada na wavulana hawa wote wasimame. Ni kama nyinyi ndio wachache na mlipaswa kuwa wengi kuliko wengine. Vijana wote, haleluya. Mungu awabariki. Leo ninaongea juu ya wanaume, ni kwa nini wanaume wanakufa mapema. Ninaongea juu ya wanaume, ni kwa nini wanaume wanakufa mapema. Kesho naongea juu ya kina mama. Kesho ni juu ya kina mama, ni kwa nini kina mama ni kwa nini kina mama wanapoanza kuzeeka wanakuwa na sura mbaya. Tutasoma kesho ni kwa nini kina mama wanapoanza kuzeeka wanakuwa na sura mbaya, wanakuwa overweight, wanakuwa wagonjwa wagonjwa. Tutasoma kesho. Lakini leo tunaongea wanaume, ni kwa nini wanaume wanakufa mapema. Tuombe. Bwana utubariki tunapolisoma neno lako, tusaidie ili tukuelewe. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Mwanzo ni 2 fungu la 18, mtu mmoja anaweza kusoma. Mwanzo, that is Genesis chapter 2 verse 18. Kama kuna msomaji wa Biblia anaweza kusoma.
Mwanzo 2 sura ya 18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Msomaji, ndio. Ni kwa nini wanaume wanakufa mapema? Biblia inasema si vema mtu huyu aishi peke yake. Si vema mtu huyu aishi peke yake.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani ni msaidizi wa kufanana naye, suitable to him. Na ndivyo neno la Bwana linasema wazi, kila mwanaume ambaye ameoa, yule mke umeoa, hata ukiwa wewe ni brown na yeye ni mweusi, ama awe mweusi wewe ni brown, bora mumeoana, that one is suitable to you. Ndiye Mungu amekupa akiwa mpenzi wako. Na niwafichulie siri, kama umeshaoa na umeshamaliza miaka 10 na yule mke na muko na watoto wawili kuelekea miaka 15, hata wakikosana na mke atoroke, hata wakikosana kiasi gani, nyinyi ambao mumeitwa kusaidia, usijiingize ndani kwa hilo jiko. Hilo ni jiko la makaa, usijiingize. Wamekutana ndio, wamekaa siku moja hata wiki moja pamoja, wiki moja ndio, wakilala nyumba moja hata bedroom moja, wakamaliza mwezi hata mwaka, wakamaliza miaka 5 mpaka 10, wamezaa toto hata si moja. Halafu sasa saa hii ndio mama anachemuka hapo kama uji jikoni kwamba anataka kutoroka. Ndio, usibabaike, wasaidie, waombee, wasaidie, lakini uelewe Biblia inasema ni mpenzi wa kufanana naye. Kwa hivyo mnapofanya kesi, kaa chonjo sana, maana hakuna kesi mwanaume alifanya na mke wake kwa kanisa, hata kwao nyumbani na watu wa familia, mwanaume akashinda. Wanaume sisi hutolewa na knockout, knockout, knockout. Maana mara nyingi watu wanasympathize na mama, na mara nyingi mwanaume yeye anachanganyikiwa, maana mama anashona yeye kama cherehani ikishona nguo. Na ndio unakuta Biblia inaposema a suitable to him, ni mpenzi wa kufanana naye, ukubali. Na hata ukisikia mama anasema mume wake ni mbaya sana, uelewe, muulize tu ni mbaya mpaka wapi. Sema ni kisirani ya mwanaume mbaya sana. Uelewe kama mzee ni kisirani 95%, elewa mama ni kisirani 90%. Ndio sababu wameweza kuishi pamoja mpaka miaka 10, maana ni visirani mbili inatoshana, imeachana na kidogo. Mzee hawezi kuwa pande ile na mama akae pande ile na muishi, haiwezekani. Ndio unasikia Biblia inasema suitable to him. Na ndio hapa niseme mwanaume hauwezi, na vile tumeumbwa na Mungu, hauwezi kuishi bila mpenzi wako, bila kuoa, mpaka uwe na mke. Na ukitaka kufa mapema, ishi peke yako. Sababu ya kwanza ambayo inafanya mwanaume afe mapema, why men die early. Number one, they die early due to heavy responsibilities. Mwanaume anakufa mapema kwa ajili ya kubeba majukumu isiyo ya saizi yake, ya rika yake. Ako na heavy responsibilities za aina gani? Mwanaume anafanya kazi nzito kuliko uwezo wake, halafu amebeba majukumu ya kila mtu na kila mahali bila yeye kupima. Anakuwa na stress, yani anakuwa stressed. Na stress ikiingia kwake mwanaume hana njia ya kurelease. Wakati mwanaume ako na pressure na stress ikizidi, inaingia kwa ubongo, na ikiingia kwa ubongo amekuwa stressed. Unaona mwanaume anakaa akifikiri. Ukiangalia wanaume wengi, naweza kumwona amekaa mahali anafikiria. Mnaongea, unafikiri anasikia. Na mama mnaelewa hii. Unaweza kuongea na mume wako kwa nyumba na unaona amekaa mahali na umemzungumzia ni kama hasikii. Unaona ni kama anaona kitu hapo chini, lakini hakuna kitu anaona. Wakati huo analia na ndani.
Ameshapata simu kutoka nyumbani mbaya ya magonjwa, labda matatizo, na kutoka kazini alikuwa na stress, alitoka na pressure, na ako na loan, na hapa tena mama mke wake labda ni mgonjwa, toto imekuja na maripoti mingi kutoka shule, yote imejaa kwake, anakuwa stressed. Wakati amekaa kufikiria aki overthink, awe na mawazo ya stress hivi, katika forebrain hii ubongo ya mbele, mishipa hii inakuja kwa macho, ile midogo midogo inapasuka. Na hiyo mishipa ndogo ndogo zikipasuka, damu hiyo inaingia kwa mishipa ile midogo ya macho. Ndio unaona mwanaume ukimwangalia unaona ako na macho mekundu, hakupigwa, hakupigana, macho yake ni nyekundu kwa sababu stress ilimzidi, pressure ikaongezeka. Alipofikiri zaidi wakati amekaa, hata anashindwa na kula. Hiyo mishipa ndogo ndogo ikipasuka inaleta damu kwa macho, na akiangalia unaona ni kama haoni. Kwa hivyo wanaume wengi saa zile anaangalia ana kama haoni, anakondoa macho, na kwa kukondoa ndio unaona wanaume wengi wako na wrinkles kwa uso, ako na vitu kama terraces za shamba kwa uso, wrinkles. Hii ngozi inakunjana wakati anakondoa macho, ikisukumwa juu aweze kuona, lakini macho inaona, damu imeshaingia kwa macho, macho yake ni mekundu, ilishapasuliwa hiyo mishipa, imepasuliwa na stress, imepasuliwa na hiyo pressure. Mwanaume anafikiri zaidi, na haiwezi kuwa inapasuka kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ndio unaona wanaume wakifika miaka 75 wakielekea 80 hupotea macho. Ndio unaona namba kubwa ya wanaume wakifika miaka 75 wakienda juu hawasikii. Unazungumza mpaka uongee na nguvu ndio asikie, masikio pia inapotea. Problem iko katika forebrain ambayo ilitokana na ile mawazo ambayo na tunasema medulla oblongata. Ubongo wako umegawanywa mara tatu, ya hapa, ya katikati, ya balancing na ya forebrain. Na hii ndio inaosumbuliwa sana na matatizo, inaitwa the roto brain, the forebrain. Na hiyo ni kwa sababu ya responsibilities mingi. Na wasihi kina mama tuokoe wanaume. Mume wako akija kwa nyumba, wakati umeweka chakula mezani, usimwelezee matatizo ya nyumba. Wacha ale kwanza ashibe ndio umweleze. Kama watoto walifukuzwa shule na hukusema mchana, amefika jioni, usimwambie. Kwanza ale, muombe, mpumzike, you break the news. Sasa muambie. Lakini usikubali kubebesha mume wako taabu zaidi ya hapo. Hiyo unamtayarisha pole pole kwenda kaburini. Ndio unaona tuko na wajane wengi na wazee walishaenda, maana wamebeba mizigo mpaka wameamua kujiuzuru mapema waondokee taabu. Shida ya pili ni kwa nini wanaume wanakufa mapema? Ni kwa sababu ya poor diet. Men die early due to poor diet. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 16 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu? Mtu akiharibu hiyo hekalu ya Roho Mtakatifu, naye Mungu anamuharibu. Basi inasema hamjui ya kuwa mlinunuliwa kwa dhamani, na ya kuwa miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Basi mambo ya miili yenu mtukuzeni Mungu. Pia ni Wakorintho wa kwanza 6 fungu nalo na 19. Neno la Bwana inazungumzia mwili wako kama hekalu. Wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu ya poor diet. Hawajali sana na kile wanachokula. Wanaume, kama unataka kufa mapema, ule ovyo ovyo. Heri ukae njaa, ikiwa ile chakula unakula ni ile ya kuharibu mwili wako.
Chakula kibaya sana kwa mwanaume ni mkate, ni Blue Band kwa mkate. Unapaka bata kwa mkate, unapaka Blue Band kwa mkate, unapaka jam kwa mkate. Mwanaume nakusihi kwa jina la Yesu, kama una mpango wa kuelekea huko miaka 80, hama, hama mapema kwa Blue Band. Achia watoto wadogo wapake hiyo vitu, wapake hiyo vitu wakule, ndio wanaendelea kuwa wakubwa. Nilienda siku moja kwa hoteli nikaona mwanaume ameitisha bandika, inaitwa bandika, na anapewa hiyo Blue Band iko kwa kasosa, anapaka mkate inakuwa kama matope, hata akiuma hivi Blue Band iko kwa mdomo. Nikasema jamani, huyu sitamwacha, hawezi kula hivi nikiona hivi. Na nilimwanaume rika yangu ni mtu ako saa 10. Ukifika miaka ya 60, you are 60, unaenda above, ukielekea 70 uko saa 10. Na wakati uko 80, elewa tayari uko saa 1 jioni. Ukiwa 80 uko saa 1, ukienda saa 2. Na wakati wowote kuanzia saa 2 mpaka saa 3 unaweza lala, maana masaa ya kulala imefika. Na hiyo ndio unaona ukifa, pasta atakuja nasema ndugu yetu rara, amelala katika Yesu. Ni kulala. Ulilala saa ngapi? Saa 3. Ulikuwa na miaka ngapi? 85. Kwa hivyo hujachelewa kulala, maana hiyo ndio miaka ya kulala. Lakini sasa huwezi kujaza Blue Band kwa mkate, unaifanya kama matope na unakula, na wewe ni mwanaume. Mwanaume yoyote yako above 40, na kusii kwa jina la Yesu, torokea Blue Band. Na kampuni ya Blue Band wakikuuliza nani alikukanya, sema ni Pastor Njuguna. Torokea Blue Band mapema kama unataka kuishi na amani. Vyakula vya mafuta mafuta, mafuta mingi mingi, vyakula vya nyama ambayo imejaa mafuta mafuta, mwanaume toroka. Na hata maziwa, maziwa ambayo unaona imejaa mafuta mafuta, toroka. Na kama ni lazima unywe maziwa, ichanganywe na maji ndiyo chai, iwe chai, iwe diluted, ndipo uondokee bata ile mafuta. Na vyakula ya kukaangwa saa yote, saa yote, torokea. Ndio unaona babu zetu waliishi miaka 125, 140. Walikula miogo na magimbi na viazi tamu, mavitu ya aina hiyo, na uji ya wimbi walitumia. Sasa sisi ni Blue Band kwa mkate. Ukitoka hapo umeenda kwa chips, ni mafuta tena, chips mayai, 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 mayai jana, mayai leo, mayai kesho, cholesterol. Wanaume wengi ukiona mwanaume hapa nyuma amejenga, iko kamfuko hapa ya kubeba mafuta, halafu unaona huku mikono iko, halafu tumbo lake hapa na hapa hivi, hata kina mama, hiyo nitawaambia kesho, ni kama amevaa katiubu ya gari kako hivi, ni kama tube. Nataka nikuhakikishie mwanaume, umeanza kwenda mene mene tekeli na peresi pole pole. Kwa hivyo chunga maisha yako, na ukitaka kuishi mapema na uishi miaka mingi. Tena kila mwanaume fanya mazoezi. Ukiamka asubuhi kimbia, na kama miaka yako umefika 55 usikimbie, walk. Tena unapotembea utembee haraka, you walk, na uende 3 kilometers, tena urudi 3 kilometers uende. Niliambia pasta, ninaamka pale nazunguka kwa hoteli mahali nakaa, natembea huko na huko, kwa sababu ni vizuri mwili wako uweze kuwa functionable na unakaa ukifunction, na hiyo inasaidia afya yako na inasaidia uweze kuishi. Kwa hivyo, kwa nini wanaume wanakufa mapema? Wanakufa mapema kwa sababu ya poor diet. Unakula vitu ambavyo ni mbaya, unakula mafuta mafuta, na mafuta inaongezewa sukari, nayo sukari inaondoa meno yako. Sukari ndipo iweze kuwa, siwafundishi afya, naongea wanaume kwa nini wanakufa mapema. Ndipo sukari iweze kuwa digested kwa mwili wako, inatumia vitamin K kwanza ndiyo iweze kuwa digestible.
Ni hatari, na sukari yenyewe haikuongezei vitamini yoyote, haiongezi mineral yoyote, inajaribu kuletea utamu kwa mdomo peke yake. Sasa ukitumia Blue Band na uongeze maziwa, halafu uongeze mayai, halafu uongeze sukari, yote ngojea pale mbele mwaka 65 ukienda 70, masikio yatapotea, hautakuwa unasikia vizuri, kuona kutakuwa kulimalizwa na sukari mapema, meno ndio itakuwa inaondoka yenyewe pole pole, na uzuri utakuwa tu unauma kitu, jino limetoka, na uzuri halitoki kwamba litarudi jioni na halitamea lingine, likienda limeenda milele. Ndio unaona watu wengine wakicheka wanacheka unafikiri ni muungwana kwa kufunga mdomo. Mapengo. Na wale si mapengo, alibandika meno ingine ambayo si yake, na ikitafutwa utashangaa si meno. Kwa hivyo mwanaume, angalia diet yako. Na kwa sababu ninawatajia, na siku ile tutakuwa na semina ya wanaume peke yao, nitawaeleza vizuri zaidi kwa upana, ila tunapitia hapo hewani pale angani. Mwanaume, epuka vyakula vyote vya mafuta mafuta, zoea kunywa maji mengi, zoea kunywa maji ambayo umeweka limau. La sivyo mwanaume, la sivyo mwanaume, kabla hujakufa uko mapema, miaka 45 ukienda 50, karibu 55, mutakaa kwa nyumba kama dada wawili wanaongojea Yesu arudi mara ya pili. Hiyo nimemaliza, si unabii. Kila mtu mwerevu ameelewa kile nimesema. Ya tatu, kwa nini mwanaume anakufa mapema? Kwa nini mwanaume anakufa mapema? Is because of lack of planning. Lack of planning about your life. You plan more about your life. Ni vizuri mwanaume uweze, na niunganishe hiyo ya 4 na niunganishe na ya 5. Most men ya 5 don't have a master plan. Kwa hivyo lack of planning, ni vizuri uweze kuwa na kitu kinaitwa master plan. Kwa mfano, una miaka mingapi mwanaume? 40. Una watoto wangapi? Watatu. Una mpango wa kuongezea? La. Wa kwanza ako miaka ngapi? 14. Na wa pili 9. Na wa mwisho 6. Una plani gani ya maisha yako na maisha yao? Nasema miaka 10 ijayo watoto hawa watakuwa wameenda university labda. Maana miaka 4 secondary school kama ni kama kwetu, baadaye waende university. Na wewe na mimi nitakuwa tu ndio nimeanza kupanga nyumba yangu ya retirement. Miaka 25 ijayo nitastaafu. Utastaafu wapi? Hiyo ndio inaitwa planning. Kwa hivyo unaweka master plan. The master plan unasema tutazaa watoto wawili, tutawazaa kwa kipindi cha miaka 7 ama kipindi cha miaka 8, halafu tutawasomesha kwa miaka 12, halafu wataenda university, naye huko watatumia ile miaka watataka, ni watu wazima. Na wewe tutastaafu na tutakaa hapa Dar es Salaam. Mtakaa Mikocheni? La, ploti huko ziko mbali, ziko bei ya juu. Mtakaa wapi? Tutaenda Kibaha, ndio bei iko chini, ama mbele ya Bagamoyo. Mwende mtafute kiwanja. Enda huko saa hii, nunua kiwanja mapema. Wakati unasomesha kiwanja kikungoje. Usimalize kusomesha ndio ukimbie kununua wakati kiwanja kilipanda bei mara 10. Tena hata ukifika Bagamoyo, enda kilomita ingine 20 mahali kiwanja kinauzwa kama kupewa, nunua. Baada ya miaka 10 maendeleo itakuwa imefika huko, umeme na rami na maji, na watu watashangaa ulinunua eka moja zamani, halafu sasa utachukua ile eka moja, kata nusu, Ikate kwa robo tena, maana nusu iko na robo mbili. Utauza hizo pesa, hiyo utajenga nayo. Hiyo ni katika your master plan. You plan ahead juu ya maisha yako. Wanaume wengi na uzuri hawako hapa Ukonga leo. Wakati nimeona wanaume wote wamesimama, nimeangalia nikaona hiyo wanaume hawako hapa, lakini ni wengi sana kwetu. Ameoa, mke wake ni mjamzito, mpaka siku ile mke anajifungua ndiye anakimbia kimbia kwa wazee wa kanisa kukopa pesa, aende akatoe mke wa hospitali. Yaani unauliza mke wako ni mjamzito? Ndio. Amekuwa mjamzito? Ndio. Kwa miezi 9. Wageni wetu karibuni. Wageni wetu karibuni. Mke wako ni mjamzito? Ndio. Kwa miezi 9? Ndio. Na wakati ameenda labor ward, amejifungua, Mungu amekubariki, mmepata mtoto, ndio unakimbia kwa wazee wa kanisa kuomba gari ya kutoa mke wako hospitali, ndio unakimbia kwa mzee mwingine kukopa pesa ya kulipa ndio utoe mke wako hospitali. Huyu ni mwanaume ambaye kwa uzuri ama bahati mbaya alioa kwa makosa. Miezi 9 yote uliona, uliona, uliona na ulijua. Kuna rafiki mmoja akitoka makambi alipitia kwetu, na yeye ninasema kila mara alipitia kwetu. By then nilikuwa mchungaji wa Shauri Moyo. Halafu tukakaa wote hapo jioni tulipokula sapa, ndio mke wangu akamuuliza, mama yukoje pastor? Yeye akacheka akasema, maana aliongea na Kikuyu kwa lugha ya Kikuyu, akasema mimi nimeshangaa, nilikuwa nyumbani juzi nikakuta ako na mtoto, nilishangaa. Unajua huwezi kuongea vitu ya aina hiyo ukiwa mwanaume. Yaani uende ukute mke wako ako na mtoto ushangae. Kwani hiyo kazi yote mpaka mtoto amefika kuzaliwa, hukujua ni ana mimba? Hukujua ni mjamzito? Ati alishangaa. Mke wangu akacheka, watoto wangu wakacheka, sikucheka maana niliona kama huyo ameleta giza kwa nyumba yangu. Yaani ati umeenda nyumbani ukakuta mke wako ana mtoto ukashangaa. Akiwa na mimba hukuona, na mpaka imefika amezaliwa. Kuna wanaume ambaye mke wake anapojifungua ndiye anakimbia kwa wazee wa kanisa kukopa pesa. Miezi 9 ulikuwa wapi? Inaitwa poor planning. Na wanaume wengi wanakufa mapema kwa kutojipanga, na hiyo ndio inawaletea zogo na wake zao kwa kutojipanga. Siongei juu ya kujifungua ama juu ya kutoa mtoto mke wako kwa hospitali, lakini inaitwa uwe na kitu kinaitwa the master plan of your life. Yaani ukifika mwaka huu na wakati huu mmemaliza kuzaa watoto, ikifika wakati huu mmemaliza kusomesha watoto, ikifika mahali fulani wakati huu unajenga nyumba ambayo utastaafu ndani yake. Usikae tu ukifikiri wewe ni kijana, halafu unatembea na vijana unafikiri wewe ni kijana. Unazeeka kwa kikweli. Ukiwa na miaka 45 tayari wewe ni mzee, maana uko na mke na watoto. Na ukiona umeoa na uko na watoto, wewe si kijana, wewe ni mzee. Ni mzee, maana hawa vijana ambao wanaimba kwaya, ukiwa kati yao si wanakuona? Wataongea lugha ya Sheng na uelewi, watakusengenya hapo, wanacheka na wewe huwezi cheka, maana ushiki kitu. Teknolojia yao iko juu. Elewa wewe ni mzee. Kwa hivyo panga nyumba yako ya retirement. Rafiki yangu mmoja amestaafu juzi miaka 4 iliyopita. Natumiwa lori ya kuhama. Kaulizwa tunakupeleka wapi? Akasema mahali anapelekwa. Akaenda, alipelekwa nje ya duka, vitu vikapelekwa nyuma ya duka. Halafu wenye lori wakamwambia tukusaidia kuingiza mizigo ndani. Akasema la, nimefika. Halafu mmoja ndio akamuuliza, hii ni jengo lako? Akasema nyinyi endeni, mtu akiwa kwake haulizi maswali. Kwa ukweli hii duka amekodisha, anakaa nyuma ya duka na amestaafu. Miaka hii yote ulifanya kazi, ulikuwa wapi? Kwa hivyo nasihi wanaume wote, ukitaka kufa mapema, kosa master plan ya maisha yako. You plan ahead, elewa Wakati huu utaoa kama wewe ni kijana, wakati huu utasomesha watoto, utalea watoto, wakati huu utamaliza kusoma, wakati huu utajenga the retirement home, na ikifika wakati huu basi utaenda nyumbani. Halafu ukiwa nyumbani jiulize, in your master plan, Zaburi 90 fungu la 10, Zaburi 90 fungu la 10, msomaji soma katika master plan ili niweze kukutajia hiyo ya sita nikielekea kumaliza. Zaburi 90 fungu la 10, soma.
Zaburi 90 aya 10, neno la Mungu linasema, siku za miaka yenu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, kama tuko na nguvu ni miaka 80. Just ukitaka vizuri, ukienda nyumbani chukua diary, ita mke wako, andika miaka yake, andika yako. Halafu mtoe hesabu kwa ile 70, uone muko na miaka mingapi imebaki ndio mwende. Na mara nyingi mzee ndio mkubwa kwa umri kuliko mke wake, na hiyo itakupa nuru kwamba utahesabu. Halafu mkihesabu ukigundua uko na miaka 65 na unaelewa siku za miaka yetu ni miaka 70, unaona hapa imebaki 5, kwamba unaweza enda. Ikifika 70, Biblia inasema kama uko na nguvu unafika miaka 80. Na ikifika 80, Biblia haijaongea, haijasema kitu cha miaka 80 kuendelea. Maana ukifika miaka 80, wakati wowote, sitaki nikumalizie, wakati wowote unaweza enda. Plani ya maisha yako iko namna gani? Niunganishe hiyo namba 6, namba ya 5 na 6 kwamba ni vizuri. Ya 6 inasema wanaume wengi wanakufa kwa sababu ya large families. Wamama hapa na wataka niwapatie changamoto, I challenge you, niwaambie kaa chini na mume wako kama nyinyi ni young families, sio wale ambao mlishapita huko kama Njuguna, ni wale young families. Mama, ongea na mume wako mapema, mnakuwa na watoto wangapi? Na wale wasichana mnafungwa ndoa sasa, usikubali ati kwa sababu mnapendwa na kijana naye anakupenda na unashikwa hivi, mkienda ukiitwa baby na uko naye ni baby, mnaitana hapo na mnaitana daddy na baby na nani na mama. Hakuna majina ingine ambayo ni ya siku hizi imejaa giza. Sasa ile unadanganywa hivi mapacha, halafu mnasonga songa unadanganywa ingine moja, halafu kwa miaka 5 watoto 4, na kitambo mnafika huko mbele toto ni 5 na hakuna mtu amewaambia mtakufa kwa uzee. Kwa bahati mbaya mzee amepata road accident, amekufa. Wewe mama umebaki wapi na hii watoto yote 5 6 ambayo zilizaliwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, toto zimepangana. Ni vizuri accident hakuna mtu anaitaka na si maombi yetu, lakini tuko katika dunia mbaya, hatujaingia mbinguni. Ni mbinguni peke yake hakutakuwa na kilio. Kwa hivyo pangeni mapema, muwe na master plan ya maisha yenu. Ni kwa nini wanaume wanakufa mapema? Ni kwa sababu wanakuwa na large families, na ni kwa sababu hawakuplani maisha yao, na ni kwa sababu hawana master plan. Plan ahead. Halafu ujue mtakapofika hii miaka ya 80, ulishatoka kazi, umestaafu, ndio. Masikio hayasikii. Kwa sababu gani? Ulipokuwa young ulikaa na forojo mingi na maneno mengi kila wakati. Ubongo hawezi kula sukuma wiki, ubongo uwe na nguvu. Hauli matunda, ubongo uwe na nguvu. Kuna insulin ambayo humwagwa kwa ubongo as you work, na siku ile itaisha, haiongezewi hata hospitali. Insulin hiyo inamwagwa kwa ubongo, ikiisha ndio unasikia mtu ameshikwa na ugonjwa unaitwa dementia. Dementia ni ya unakaa uko smart vile niko, lakini ni jinga, ushiki kitu. Yaani umepoteza memory, uko na memory lapse, ndio inaitwa dementia.
Hiyo ni insulin iliisha. Kwa nini? Ulipokuwa young uli overwork na ukafanyisha ubongo sana kazi. Ndio unaona professors, lecturers, doctors wengi wao wakifika ile umri wanaishaga mapema na inaisha. Uliza wazungu pia kule ng'ambo. Na wale werevu anafanya udaktari miaka 15 20 anatoka. Lecturers wanafanya miaka michache wanatoka. Angalia, na wengi wao wale hawana habari, ambao hawana roto pressure, anaweza kwenda mpaka miaka 70. Lakini wanajeshi hasa wa Amerika 15 years, 20 years ametoka. Na mwanajeshi anaruhusiwa ukifanya 10 15 unatoka, kwa sababu ya ile stress na pressure ya vita ina affect brain kila mara. Na ndio unakuta wengi wasipotoka, ukifika hapa unashikwa na memory lapse, na ukishikwa unakaa tu mtu kama jinga. Hata ukikaa mahali unamwaga mate, ukizungumzia una habari, masikio ilipotea. Kuona unaona, lakini hata pale mbali unaona kama ni watu wawili wanakuja, mpaka uzungumzio na nguvu, umesikia na uko hapa, ni kama iko vita. Na unasema nini? Yaani tabu mingi. Na hii ni miaka ya hapa uzeeni. Kwa hivyo ukitaka amani during your young age, 45 years, 40, 45, ukielekea 50, uwe umeplani maisha yako mapema. Na kama uko na mpango wa kusoma, soma mapema. Kama uko na mpango wa biashara, fanya biashara, lakini hakikisha, nilikueleza jana, hakikisha una watu wanakusaidia kufanya biashara. Na kile kinamaliza Waafrika, mtu ameweka duka hapa na Kariakoo anauza mitumba, na ako na darandara iko barabarani, na ako na kahoteli kako pale maili moja. Kule maili moja ameajiri watu wawili. Kwa hoteli inapikwa unga mbili peke yake ya mandazi na chapati. Halafu darandara iko hapa, ingine mzee alikuwa ameuziwa na mzee ingine ilimshinda. Saa yote iko kwa garage. Halafu hapa kuna kioski mahali alipeleka mke wake. Halafu Kariakoo tena huko kuna msichana ameajiri wa kuuza nguo. Limutu lenyewe linakimbia maili moja, linarudi kwa ndarandara, linagombana. Kufika kwa hoteli mandazi liliwa yote. Kufika kule nguo haijauzwa. Halafu nyumbani ng'ombe haijakatiwa majani na itakunywa maji, na maji ilipotea jana. Mtu huyu ukimkuta anasema mimi ni mwanabiashara, niko na biashara Kariakoo, niko na biashara wapi? Angalia mtu mwenyewe vile amevaa, uone vile anaongea, uone mtu ambaye ni slave, ni mtumwa. Huyu akienda na hiyo spidi kufika miaka 70, memory lapse, ubongo imebust, imekataa, masikio hata sikia. Akifika 80 hata yeye na mke wake hawaelewani. Lizee likiingia kwa nyumba limeinama. Wewe unafikiri tangu saa ile ulimuona anaomba, lilishalala, na TV iko hapo inaongea na lenyewe limelala. Wanaume wanakufa mapema kwa kujioverwork na kujichanganya, kwa kukosa proper planning na kukosa master plan ya maisha yako. Tosheka na ile uko nayo, halafu organize, let your money work for you. Wacha pesa yako ikufanyie kazi, rafiki yangu, na usijaribu kwa vyovyote. Ukitaka amani, usijaribu kuwa wewe ndio mwenye kila kitu. Tunasema kwa hiyo lugha ingine, you are jack of all trades. Nimalize kwa kusema kwa nini wanaume wanakufa mapema. Ni kwa sababu ya lack of mentorship in life. Mentorship. Kuwe na mtu mmoja sini ya kukuliko, atakushauri na atakuwa anakushika mkono kwa maisha. Mimi nilipoingia kwa uchungaji, nilipata mzee mmoja mchungaji, mpaka leo yuko, ni mstaafu, ako na miaka 94, na yeye aliishi kunishauri kila wakati, yeye na mke wake. Na yeye alishaenda katika ngazi za kanisa mpaka kule juu division na akastaafu, na akanishauri nikiwa kijana, na alinifundisha mambo mengi sana, na katika mengi moja aliniambia, Pastor, ukienda kwa kanisa lolote ukiwa na mke wako na watoto, Mwambie mke wako anapika. Tulikuwa tuna mke wangu anapika, mnabeba chakula. Msizoee kula chakula za washiriki. Unaenda hapa mnakula, unaenda hapa mnakula. Abebe chakula, halafu atakaa na watoto wake wanakula. Washiriki wetu ni wazuri sana, lakini ni wazuri kwa sura, lakini hapa kwa mdomo si wote wazuri, watakufyeka. Na kwa kweli nikaona na anaelewa. Halafu uzuri, sisemi hapa Tanzania, nasema kwetu Kenya. Kwa hivyo nyinyi hamna taabu, hata mkileta nitakula. Lakini tunafundishwa zoea. Akaniambia zoea na kutiisha watoto wako, na mnakula chakula ya kwenu nyumbani, na wakati wa chakula cha muungano usile. Na hiyo ikanisaidia. Halafu rafiki yangu mmoja akala, akazoea kula kula. Halafu alikosana na washiriki, akafuta wengine kwa ushirika. Sabato ingine chakula ikaletwa, pasta na wazee wanakula hapo. Walipokula jioni hiyo, wazee wote watatu hospitali, pasta naye Jumapili yake hospitali. Na mimi siwaambii kwa Katoliki, kanisa ya Katoliki mahali tunaita wanyama, nawaambia katika kanisa la Wasabato wote hospitali, na pasta Jumapili hospitali, na Jumatatu mzee wa kanisa akafa. Pasta akakaa hospitali mwezi mzima, wiki nzima. Nilienda kumuombea na walikula Sabato, na ni chakula cha washiriki. Unafikiri walikuwa hawajabatizwa? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Siwatishi, lakini hiyo aliponifundisha naye, maana ni my mentor, nami nikakanyaga hatua ingine moja. Nikasema nikienda visitation kwa washiriki, ninakula kwangu kwanza, halafu naenda kuwatembelea, na ninawaambia mapema usipike. Na hiyo inatosha. Basi na kama ni lazima nipewe chakula, naambia lete ile haijapikwa, tunabeba. Sisemi wananipa sumu, lakini ni vizuri uweze kuwa na mentor, mtu ambaye anakushauri usome. Yeye ndiye aliyeni encourage akaniambia enda shule, hata kama una watoto, umeoa, una familia na una watoto wakubwa, enda shule. Enda shule. Kama watu wote wanafunga tai, kwa nini pasa usifunge tai? Aliniambia kama wote wanasoma, kwa nini usisome? Nikaenda Bugema, nikampata Pasa Singo. Alafu tukaenda na Pasa Kimuyo na Pasa Njau, wazee, tukasoma. Nilikuwa nimesoma kwingine, nikaenda kuongezea kutoka huko, ndio nikarudi university pale Nairobi, nikaongezea my masters. Kitambo nimeenda kufanya counseling ya PhD, nilikuwa tayari, na ni yeye alinisukuma. Mbeleni tulikuwa tunasema maana dunia inaisha na Yesu karibu kurudi. Tumefika mahali ambao pameandikwa no further studies, hatutasoma. We, unakaa dunia gani? Washiriki wako na ma PhD na wewe umekuja hapa ukiwa giza. Ukiwa wa aina hiyo, aliniambia ukiwa wa aina hiyo utakuwa unapelekwa transfer huko polini mwisho, mahali kuna watu wa rika yako hawajasoma. Lakini ukisoma utakaa mjini. Wanaume nao kwa nini wanakufa mapema? Ni kwa sababu hauna mtu wa kukumenta atakushauri kwa mema. Na ikiwezekana mwanaume, tafuta watu wawili ama watatu wawe mentors wako, atakushauri kiroho. Pata mwingine atakushauri kibiashara, pata mwingine akushauri kimaisha. Maana unaweza kuta huyu ni mzuri sana kwa biashara, lakini kwa nyumba ako na taabu. Pata mwingine ambaye atakushauri juu ya familia, na utakaa na familia nzuri, atakuonyesha na atakushauri. Yule pasta alinisaidia sana, watoto wake wamesoma wote, wako na PhDs, pasta mwenyewe ako na PhD na akanisaidia. Na ndio unapata mtu anakusaidia kifamilia, unaangalia msimamo wake, atakusaidia, na huyu naye akusaidie kimaisha, kibiashara. Ukiona huyu ni mtu wa biashara, na huyu akusaidie kiroho. Na hiyo wanaume wengi hawana washauri, anatembea peke yake, anang'ang'ana peke yake. Taabu ikizidi inamzidi kwa kichwa, inapasua the forebrain veins za macho, ndio unakaa macho mekundu, na maana damu imekuja kwa macho, ndio unakunja uso mpaka unakuwa na wrinkles, unakaa na sura mbaya, ndio hata ukicheka katoto kanaogopa, maana hakaelewi unacheka ama unalia, maana sura yako mbaya mbaya mbaya.
Wanaume wanakufa mapema ya nane kwa sababu ya kurisk jobs. Unafanya odd jobs ambazo ni zina risk. Badilisha nia yako. Tafuta kazi, kazi ziko nyingi na unaweza kujiajiri. Usikae kuajiriwa kuanzia Januari mpaka Disemba. Uliajiriwa ukiwa na miaka 18 mpaka ukiwa na miaka 64 ungali umeajiriwa. Na ukitoka kwa hii kampuni naenda ingine mpaka ya mwisho. Ndio niliwaambia wengine kwamba unaona mtu anahama hapa anaenda hapa mpaka atakuja kuuliza kazi kwa hili kanisa kuwa sungusungu pale kwa gate. Na ukiangalia umri wake miaka 68. Badala akae kwa nyumba apumzike, maana kuajiri mtu aina hiyo ni hatari sana. Mvua inaweza nyesha anyeshewe hapo, pneumonia imuue usiku na kanisa mtamulipa. Mtu wa aina hiyo ni wa kutunzwa tunzwa, wakati wowote anaweza patikana, maana ako amejiexpose kwa ajili ya umri. Hata mimi Njuguna vile niko sasa, nimestaafu kutoka kwa active service ya kanisa, siwezi kwenda kuuliza kazi mahali popote. Muda nilionao ni wa mimi na mke wangu na wajukuu, halafu na kufanya vitu vyangu pole pole. Nikichoka siendi, na nikisikia leo sitaenda mahali, mwili inakataa, ninaamua nikae, bora nitoke niende mazoezi kidogo. Once you are above 65, wacha nikuhakikishie, hata serikali ukifika, ilisema ukifika 60 enda nyumbani kwa amani. Tena uende haraka, usijaribu kukaa hapa, utapatwa. Na wale wamekuajiri wakusaidie, na wakigundua huna nauli wakusaidie kwa haraka uende, ukifika nyumbani wakuache. Sasa ukipatwa hapo hawatahusika. Wanaume wote, haleluya. Sina ubaya na wewe mwanaume, kama umefika miaka 60 jitayarishe. Na mimi sikutishi kwamba unakufa, lakini jipange. Master plan yako inasemaje? By the time uko 70, let your money work for you. Si wewe kwenda kazi, wacha pesa iwe iko kazini, pesa ikufanyie kazi. Na unahitaji pesa nyingi ukiwa na miaka 60 kwenda juu, unahitaji pesa nyingi kuliko zile ulikuwa unasomesha watoto nao, maana umefika ile miaka ya kuwa mgonjwa, mguu inauma na hujui nani aliigonga tena goti moja, na hukuona ikigongwa. Halafu ukikaa mbega inauma na hukubeba kitu kwa bega. Halafu kesho kutwa shingo, unaona mtu anaenda hivi ni kama amepigwa misumari. Halafu ukimuuliza anageuka, ukimuuliza anageuka, unauliza iko ni ati ni ilala mbaya shingo. Una miaka ngapi? Sikia 65 basi. Hiyo mambo ya shingo kukwamana na hiyo goti kufura peke yake na hiyo mkono kulete fujo uko nayo. Unahitaji dawa na pesa ya dawa kila wakati. Na ni vibaya kuombaomba watoto wako pesa ya dawa saa yote wakati wana pesa za kusomesha watoto. Fanya kazi, pesa yako ikufanyie kazi, ili kama watoto unataka dawa wapatie pesa wakununulie na pesa yako. Lakini si kuwalemea ukisema watoto wa siku hizi wameharibika sana, hawasaidii wazazi. Sasa wewe unasaidiwa, wewe ulisaidia baba yako na mama? Hata wewe si ni shahidi huku wasaidia na pesa ya dawa. Wewe unataka usaidiwe kwa nini? Na hapa duniani inalipiwa hapa hapa. Utakuwa umeona. Ninasema hivyo maana nilikuwa nafanya kazi sehemu moja, halafu mmoja wa washiriki wangu ambaye ni karani akapigiwa simu akaambiwa baba yako amepelekwa hospitali, na alikuwa na drive, yeye ni driver. Halafu akaambia huyu wako naye, huyu amempigia simu, na yule amekaa hapa mbele pia ni mshiriki, huyu amempigia simu akamuuliza, unataka nifanye nini? Akasema nimekuambia baba yako amepelekwa hospitali. Ala, kwani kukuambia ni mbaya? Akawa mkali. Naye huyu akamwambia hospitali ilijengwa kwa ajili ya watu kama yeye, wacha aende. Na huyo ni baba yake, badala ya kumhurumia hakwenda kumuona. Kesho asubuhi akapigwa simu, kaambiwa baba yako amekufa. Akasema wacha afe ajue kifo ni nini. Na yeye ni mshiriki tena karani wa kanisa. Unafikiri wako na good terms? Kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema? Na ya mwisho, alcohol and smoking behaviors.
Hizo ni mbaya sana kwa wanaume ambao nyinyi hamuko, lakini wasaidieni wasio wakunywa pombe na wasio wa kuvuta sigara. Adui wale ambao ni very common kwa wanaume, naitaja kwa haraka bila maelezo, ni blood pressure. Wanaume wengi wanashikwa na blood pressure, na ingine ni diabetes, ndio kisukari, na ingine ni stroke, sijui inaitwaje kwa Kiswahili stroke, eh? Inaitwaje stroke, pastor? Kiharusi ndio hiyo. Kwetu ukisema kiharusi watashangaa ni harusi kikubwa hakina mpango. Basi hiyo kiharusi ambayo ndio stroke. Wanaume wengi hugongwa na stroke, wanaume wengi wana ugonjwa wa sukari, wanaume wengi wako na pressure, na wanaume wengi wako na arthritis, wanaumwa na miguu. Halafu wale ambao wanakula nyama kwa pupa, sisemi kula nyama, nasema kula kwa pupa, wanashikwa na gout. Hata mikono vidole vinakunjana, zinakaa kimpango, na miguu inakaa hata na vidole kimpango, inaitwa gout. Na ikiongezewa arthritis unalemewa na unaumwa kuumwa. Halafu stroke inakaa, pressure ndio utangulia inatumwa isumbuane na wewe, kisukari inakaa pale nje na stroke, pressure inakupiga huko ndani, halafu hapa nje pressure hiyo kisukari iko nje, ndani ni pressure imekupata, halafu hapa nje diabetes inakaa, inaendelea kuuliza mmemweza. Ikionekana haujawezwa, kisukari inaingia ndani, inakuja kusaidia pressure ili zimenyane na wewe mpaka ikuangushe. Halafu saa ile zimeingia zote mbili kulimana na wewe, hapa nje stroke inakaa. Nauliza mnaendeleaje na yeye? Nasema tunang'ang'ana sasa, tumeraza yeye mhubiri. Mhubiri inaitwa mhubiri ama muhimbiri, muhimbiri. Tumeraza yeye huko. Basi wakati huo stroke inasema mniambie ripoti mwezi huu kabla sijakuja, msipomweza ninakuja. Lakini wanaambia arthritis kimbia, arthritis kimbia, saidia yeye. Ndio unaumwa na miguu na kila mahali na vidole, unaumwa umwa kama unadungwa dungwa, halafu stroke inakuja. Wakati utagongwa na stroke hivi, mdomo iende kando na jicho kando na mkono ikufe na mguu ikae kama unataka kwenda on wa max, ujue umeenda, ujue umeenda, hutabaki. Na huwezi kuhepa hizo zote. Na baba yao ambao ana control anaitwa kanza, anakaa tu. Wanaume hizo vitu zinapangana na wewe, lakini ukigonga miaka mpaka 85 hujapatwa na hizi vitu, ushukuru Mungu. Na kama uko na pressure saa hii na uko na diabetes saa hii, kisukari, na kama unaona elewa, kabla stroke haijakuja na arthritis na kanza na zote zinapangana barabara yako, piga magoti, mulilie Mungu mapema. Mwambie Mungu, nimepangwa katika mstari wa kufa na nimekataa kufa baba yangu. Kimbia mara moja, uliza viongozi wa kanisa na wachungaji, nifundisheni juu ya lishe bora, niache hiyo mavitu yote, ndio hawa adui wakija wakose chakula. La sivyo utaendelea kufagia hiyo mavitu na zitaendelea kuja, na miaka 80 utafika, utajikuta unaelekea, halafu ndio utaona Pastor Israel amekuja. Heri wafu waliokufa katika Bwana, ili wapumzike kazi nzito. Sasa heri wafu wapumzike kazi nzito. Hata ukiulizwa hii mtu akiwa hai alikuwa anafanya kazi gani nzito ambayo anapumzika? Ati ni heri. Halafu wengine wanasema tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Ulipendwa kwa ajili ya nini? Hata ukiangalia na ni barabara yako mbaya. Kwa hivyo ujitwike kwa mpango. Wanaume wote simameni, simameni wanaume wote. Na ninauliza wanaume wote simameni, songeni hapa mbele. Nauliza mchungaji Israel uje hapa mbele waombee, maana Pastor Singo ataombea mkutano wote tukimaliza. Songa hapa mbele wanaume, tuombewe na mtumishi wa Mungu atuombee. Kuna wanaume ambao kulingana na hali yao mbaya labda hawatamaliza miaka ingine mitatu kuanzia leo. Na hata wewe vile unavyojisikia, juzi nilifundisha mahali pengine huko upande wa Nakuru, Nilipokuwa nafundisha wanaume, mwanaume mmoja akasimama akasema, vile ninavyojisikia, akarusha mikono peke yake mbele ya watu, akasema niko na miaka ingine 10. Kamwambia umejaribu, lakini ukimwangalia anayefanya hivi ako na miaka 40 na anasema ako na 10, atakufa na 50. Kwa hivyo amejisikia akaona. Na wewe mwanaume vile unavyojisikia, unasikia ni kama uko na ngapi mbele? Wanaume wote haleluya.
Wewe ndiwe nguzo yetu Bwana, na kimbilio taabuni, msaada wakati wa shida. Ni nani kama wewe Bwana? Twakuimbia Mungu, twakutukuza Bwana, twaomba utupe maisha mema yanayokupendeza. Wewe ndiwe nguzo yetu Bwana, na kimbilio taabuni, msaada wakati wa shida. Ni nani kama wewe Bwana? Twakuimbia Mungu, twakutukuza Bwana, twaomba utupe maisha mema yanayokupendeza. Tumetambua uwepo wako kwa maisha yetu, twajitoa kwako Bwana, ututumie. Umba upya mioyo yetu iliyochoka na dhambi, tufae kuitwa wana wa Mungu. Tumetambua uwepo wako kwa maisha yetu, twajitoa kwako Bwana, ututumie. Umba upya mioyo yetu iliyochoka na dhambi, tufae kuitwa wana wa Mungu. Wewe ndiwe nguzo yetu Bwana, na kimbilio taabuni, msaada wakati wa shida. Ni nani kama wewe Bwana? Twakuimbia Mungu, twakutukuza Bwana, twaomba utupe maisha mema yanayokupendeza. Wewe ndiwe nguzo yetu Bwana, na kimbilio taabuni, msaada wakati wa shida. Ni nani kama wewe Bwana? Twakuimbia Mungu, twakutukuza Bwana, twaomba utupe maisha mema yanayokupendeza. Wewe ndiwe nguzo yetu Bwana, na kimbilio taabuni, msaada wakati wa shida. Ni nani kama wewe Bwana? Twakuimbia Mungu, twakutukuza Bwana, twaomba utupe maisha mema yanayokupendeza.
Amina, amina. Bwana asifiwe. Msiondoke. Msiondoke. Bwana asifiwe. Kwa kweli mnasemaje kwa hawa watu? Kwa kweli Mungu awabariki sana. Naam.
Bwana asifiwe. Tunaomba msiondoke.